Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Watu wote jamani, upande wa Mario, upande wa Paula, kila mtu aje, alafu tutapata kuenjoy pamoja.
Kama kawaida tunafanya ile vice versa yetu, au sio?
Ehe. Si ndio?
Sasa tunaendaje hapa?
Tuanze na Paula, ana babake kipenzi,
Tuanze na Paula, baba kipenzi huyu hapa, sio mwingine ni P-Funk.
living legend right there, P-Funk. Na Paula atamlisha babake ama atampa babake keki, alafu Mario atampa Kajala naye keki.
Alright. Atamlisha Kajala, au sio?
Yes.
Haya, tunaicross namna hiyo. Paula, tafadhali kipande kimoja kwa ajili ya baba. Yeah, big one. Kama alivyosema big one, au sio? Aziza.
Unasemaje?
Unamlisha nani tena?
Umeelewa jamani?
Okay, Paula tumemalizana na mzee wetu hapa Bwana P-Funk.
Angalia dude nyuma.
P-Funk, come on. Tafadhali nakuomba usogee hapo mbele kidogo. Tunataka tukuone vyema kabisa. Siku ile pale warehouse uliongea maneno ya busara sana, ambapo mtoto ndo alikuwa anaelekea kuzaliwa. Leo hii imekuwa and Amara finally she's one. Kuna kipi cha kusema?
Cha kwanza ningependa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mtoto ana afya, tumemwona kwanza.
Upepo.
Cha pili nimshukuru Mwenyezi Mungu tena.
Nasema upepo unashangaa. Edi yangu ya kwanza ilipasuka hivi.
Unaona ndugu zetu hapa, binti wangu, kijana wangu hapa wamedumu, bado wako pamoja.
Kuja na mtu nikasema.
Nyumba yao ina amani, sijawahi kupigiwa simu, kupewa lawama yoyote au unanielewa, wanaishi kwa amani. Mimi napata faraja kama babu, niseme kingine kipi?
Alright, naomba tumpigie makofi mengi sana P-Funk kama babu anakwambia nyumba ya Mario na Paula ina amani sana na hajawahi kupigiwa simu hata siku moja. Hakuna ugomvi ama unajikaza? Tuambie ukweli au sio? Hakuna ugomvi ama unajikaza?
Una
Unamzungumziaje Mario? Mstaarabu ama tunaye au sio?
mstaarabu sana, he's a man and a half.
Tumshangilie, makofi mengi na vigelegele kwao. Yeah. Aziza, on to the next one. Tunaye bibi yetu hapa.
Ehe.
Kajala, tafadhali step ahead.
Tunaomba aje mbele kidogo.
Yeah, like that.
Sasa sijui light imefanya nini.
Of course, Kajala, wewe ni mama, umepata kumlea Paula in the most beautiful way.
Akinyosha hivi kule live anamwambia.
Watu wakiwaangalia wanaona urafiki mkubwa sana kati yako wewe na Paula. And of course, kabla tukupe keki kidogo, you've seen her for the last one year akiwa anamwangalia mwanaye. Ni kitu kipi ambacho ungependa kumwambia?
Mi namwambia aendelee kuwa mama mzuri kwa mtoto wake, kwa sababu I think sisi familia wote tumekuwa very surprised na Paula anavyomlea mtoto wake. Yaani anafanya kila kitu kama mama anavyotakiwa kufanya. Yaani hajaleta mchezo mchezo kwa mtoto wake. Yaani Omari naye anajua. Yaani sisi tunafurahi, kwa hiyo tunaomba aendelee kupambana na mtoto wake, awe mtoto mzuri. Tunatamani kumuona anakuwa binti mzuri. Yeah. Iko tu. Omari, endelea kuwa mwanamume mzuri kwa sababu mimi unajua nakukubali sana and you're a good person. Kwa hiyo endelea kuwa mtu mzuri kama ulivyo. Yeah.
Tunamshangilia bibi yake na Amara. Hivi tumemalizana na bibi na babu.
Yeah. Kabisa.
And on to the next one, tunaye mjomba kutoka katika familia ya kina Mario, lakini pia tunaye baba mdogo Mwilo. Naomba baba mdogo Mwilo na mjomba Saidi, tafadhali. Mjomba Saidi popote ulipo, baba mdogo Mwilo, Tunakuja hapo mbele na baada ya hapo
Ngoja picha, sikia, picha ziko kwenye PC kule, nikimaliza hapa akitulia na kutupia zingine.
mjomba, mambo vipi? Tunaye baba mdogo hapo mbele, naomba baba mdogo utasogea hapo tafadhali.
Haya.
Yule binti yetu kutoka Lamata Village, tunaomba keki kwa ajili ya baba mdogo.
Anapiga simu nani kweli?
DJ Down.
Kuna shida gani?
Sijamuona Posh. Sijamuona Papi. Wako wapi jamani? Come on right up. Alafu hapa ndo tunaingia kwenye ile sehemu ya kutuza. Sasa kama umekuja na kipochi chako, umekuja na wallet yako, naomba iweke karibu. Hapa tunaongea na pesa jamani. Hapa tunaongea na pesa jamani. Hapa watu waje na pesa, hamna kuongea. Hapa ni hela inazungumza. Hapa ni kutuza kutuza. Natumai niona kadi zetu. Kwa hiyo hiyo ndo zawadi jamani. Mnashukuru nini? Hebu mpe pesa ushukuru Ginimbi. Kaka meneja jamani. Toa hela. Kama hamna hela hamna kuzungumza. Haya, unatoa shilingi ngapi Ginimbi? Ginimbi unatoa shilingi ngapi?
Habari bosi. Maduka uko wapi? Sisi tuna machache ya kuongea hapa. Kama Bad Nation sisi tutampa bosi wetu na wife wetu Paula milioni 10. Lakini the money is on the way coming. Bado hazijafika hizo hela, zitafika. DJ tupe mziki, papi apande mbele hapo.
Sijamuona Posh. Sijamuona Papi. Wako wapi jamani? Come on right up. Alafu hapa ndo tunaingia kwenye ile sehemu ya kutuza. Sasa kama umekuja na kipochi chako, umekuja na wallet yako, naomba iweke karibu. Hapa tunaongea na pesa jamani. Hapa tunaongea na pesa jamani. Hapa watu waje na pesa, hamna kuongea. Hapa ni hela inazungumza. Hapa ni kutuza kutuza. Natumai niona kadi zetu. Kwa hiyo hiyo ndo zawadi jamani. Mnashukuru nini? Hebu mpe pesa ushukuru Ginimbi. Kaka meneja jamani. Toa hela. Kama hamna hela hamna kuzungumza. Haya, unatoa shilingi ngapi Ginimbi? Ginimbi unatoa shilingi ngapi?
Habari bosi. Maduka uko wapi? Sisi tuna machache ya kuongea hapa. Kama Bad Nation sisi tutampa bosi wetu na wife wetu Paula milioni 10. Lakini the